Hello my good people, welcome back to the channel. This is your boy Peter from Ptash Motors Mombasa, and of course I'm back doing what I do best. Hii mwaka niliwaambia nawapeleka Singapore. You know how? Imagine with 1150. 1150 you drive yourself a Toyota Crown. And this is not your normal Crown, this is an Athlete. You know what this means? Fully loaded, executive. Billy, let's give them a touch of what this car looks like, yeah? Beautiful alloy rims, show them, fantastic. Show them that interior. Nimekwambia inakuja mpaka na executive seats. Legroom iko poa, headroom iko fiti, very very comfortable unit. Wacha nitizame tu ndani niwaonyeshe practicality. Leo nilisema lazima nianze na hii gari ya kifahari hapa. 1150. Bei ni ya Toyota Vitz ama Toyota Passo. Unapata this beautiful Toyota Crown 2012 model. Moto kama nini? Moto kama pasi. Very very comfortable. I like this unit. Push to start button. So many features that you're going to enjoy on this particular unit. So if you're out there, you're sourcing for a unit that can help you move from point A to point B, especially kama wewe ni mtu wa long distance, hii inachapa hiyo barabara vizuri sana, na nimesema bei yake ni 1150. And I'm about to take you on a quick tour, show you some of the units that we have. We have more than 50 units. Of course, you can see we have small cars, we have big cars, to make sure that all of you fit in. Hapa leo tumehakikisha kwamba mwananchi ako sorted, mheshimiwa status pia ako pale, na kila kitu inakuwa ni bahari yake. And car number 2 guys, Mercedes C240. Sasa hapa ndio kuna bonge la offer. Registration KBB 10 bila nini? Nakwambia hapa ni 2 term. Gari nakupatia na 800,000. Ulisikia watu wanapewa Mercedes C240 na 800,000. Hebu njoo uonyeshe ndani. Yaani hata sijataka nionyeshe kitu kingine. Look at that interior. Pure leather seats. Yaani comfortability hapa nakwambia ni noma si noma. Gari moto kama nini? Laki zako nane. Yaani hapa hata ufiki milioni 800,000 you walk away with this beautiful Mercedes. Engine capacity nakwambia ni 2.4 mwanangu hapa. Hapa ikiingia barabarani inatesa kutesa. Car number 2 nakwambia ndio iko na deal. Nilikwambia mwaka mpya ni deal after deal, deal after deal. So 800,000 yako unaondoka na a beautiful Mercedes C240. Alafu sasa wale walikuwa wanatafuta Toyota Rush, njoo nami hapa, njoo nami. And if you're watching this on TikTok, remember to follow me. If you're watching on YouTube, kumbuka kuclick your button, make sure ume like, ume comment and you subscribe. Sawa sawa. So car number 3, we have this beautiful Toyota Rush. Registration ngapi? KCW, moto kama pasi. Ladies out there, what are you waiting for guys? This is an off-road machine, good in fuel consumption because under the hood gari yenyewe inakujanga na 1500 cc. Hapa nakwambia mafuta ikunywi, kagari kako juu vizuri, kako comfortable, hakaribiki hakaribiki, the car is reliable. Imagine with only 1250. And just in case you don't have enough money, we will sit down, talk, negotiate how you're going to pay it on hire purchase. Unalipa polepole bila wasiwasi. Si lazima ukuwe na hiyo 1250, tunaweza kuongea vile utaweza kuilipa. But if you're buying it on cash, unanipatia ngapi? Only 1250, and of course upon arrival the price is negotiable. And on my left here we have a beautiful Toyota Harrier KDQ, believing is a 2018 model. Kumbuka mpya yake price is between 3.8 to 4.2. Hapa nakupatia na 3.1, and of course ukifika tunafanya ile kitu kama kawa kama dawa. And of course I like how this backlight ina extend all the way to the other side. Inakaa fiti sana. Inakuja na parking sensors kama mbili. We have beautiful alloy rims, how many inch? These are 18 inch alloy rims. The chrome finishing looking amazing. And from the front here, wow, this is the mighty Toyota Harrier. Of course, hichi ni kipenzi cha wengi, especially ladies out there. So 3.1 is the price, na bado ukifika the price is negotiable. This is just a stock update, so nitawapeleka na mtaratara mbio mbio na mniruhusu. Sitaki kupoteza time yenu. Najua mmetokea kazini, mmechoka choka. So unataja bei tukienda na CC engine capacity. Kama hii inakuanga CC ngapi Billy? 1500 cc Nissan Juke, a very good car for ladies, eh? A 5 seater vehicle, of course ni off-road. So si lazima ununue Toyota RAV4 kama ufiki bei ya RAV4, ufiki bei ya Prado, go for a Nissan Juke. Unajikuna mahali ambapo unafikia, si ndio? Nissan Juke KDJ looking good. This color ticks all the boxes because the color fits both gender. And imagine with only 1250. RAV4 ni 4M, 3M na haka ni 1250 peke yake na kanaenda kila mahali. Akajui tu barabara mbaya na barabara nzuri, kanaenda kila mahali. Unakuja na 1250, unaondoka na a beautiful Nissan Juke. Moto kama nini? Moto kama pasi. Sawa sawa. And just in case you want a newer number, we have a KDK. Ama unataka rangi ambayo ni tamu, rangi ya kuvutia, tuko na KDK ndani ya nyumba. Asking price for this unit is 1399, 1,399,000. You walk away with a KDK Nissan Juke, maridadi tena zaidi. Wow. I love this unit. If I were you, I would book that ticket right away, ukuje uchukue mnyama na kila kitu inakuwa ni bahari yake. On to the next, a beautiful Toyota Fielder hybrid. When I say the word hybrid, hapo unajua mafuta ni kunusa. Fuel consumption perfecto. KDH Looking amazing. Of course the color anakaa fiti is sky blue. Hii nayo siwezi kosea. Najua mmengoja nikosea hii color. This is sky blue. Of course this fits both gender pia, si ndio? Asking price for this vehicle is only 1390, 1 million 390, 1500 cc, two wheel drive. Passenger inabeba watu wangapi? Watu watano, na kila kitu inakuwa ni bahari yake. And if you want a WXB, unataka gari ambayo kidogo imeenda group of schools, tuko na KDC registration. This is a WXB. WXB inamaanishanga nini? Gari inakujanga na alloy rims. So unacheki inakuja na alloy rims, inakuja na kitu inaitwa xenon light, inakuja na fog lights. Interior yake inakuja na leather seats. Jo, onyesha from behind, we have chrome finishing looking amazing. The car is scratchless, dentless, original paint, a buy and a drive. Asking price ni kama ile tu 1390, na bado ukifika you're going to sit and agree on the price. We go a notch higher. Mheshimiwa status. We have a Toyota Land Cruiser Prado. This is petrol engine TX. I believe it's a 5-seater KCL registration. Moto kama pasi pia hii, eh? We go a notch higher. If you have a budget of 3M, 3.5, si lazima ununue Harrier. You can go a notch higher and acquire yourself a Toyota Land Cruiser Prado. Imagine hii inataka 3.5 na bado hiyo 3.5 ukifika the price is negotiable. Na kama 3.5 kidogo iko juu, don't scroll in the video, utapata ingine ya 3.2 na nakwambia ni fully fully loaded. So stay tuned. Billy, talking of that, let's attack this from behind because of the sunlight. Yes. I hope in the meantime mna like, mna follow na mna subscribe. Billy, we have a KDN registration. Is a 7-seater, right? With sunroof. Tuwape na 5.5.3. You walk away with this beautiful KDN registration, 7-seater with sunroof, Toyota Land Cruiser Prado. Then we have another one, black color TX KDJ. Ino tuwape na ngapi, Billy? 4.5. You walk away with this. Is that a 7-seater or a 5-seater? Wow, 7-seater petrol engine, 4.5. 4.5 kwa mpigo tena zaidi, unaondoka na mnyama, si ndio? Subaru Forester XT KDT registration also available in the building. Billy, wape offer 2.7 na ni symmetrical all wheel drive. Why you now ni offer moto kama nini? Moto kama pasi. That is a Subaru Forester. Moto kama pasi. Hiyo hata hatuongei sana. If you're interested, you know what to do. My number is always there. Then next on the line we have this beautiful Nissan X-Trail, and this is not your normal X-Trail, this is hybrid. So hapa mafuta na wewe hamuna shida, mnaenda hivi mkipoteana, si ndio? Parking sensors looking amazing, 360 camera view. Inaona kupatia ngapi, Billy? 1.99, yeah? Yeah, 1.99 na bado ukifika the price is negotiable. Sawa, we are done with the mheshimiwa status. Sasa kidogo turudi kwa common mwananchi. Wacha kidogo saa hizi turudi chini pale background, tuanzie bottom tukienda up, tukienda up, tukienda up. Toyota Crown, gari ya kifahari, gari ya kifalme, KBS. Kama unaitwa Stanley, hii ni gari yako. Samuel Steven, 750,000. Unaondoka na Toyota Crown. Ulisikia wapi? Only at Ptash Motors Mombasa unapata offer kama hizi. 750 unaondoka na Toyota Crown. Una drive mwenyewe. Niliwaambia ipo siku, eh? Gari ni special number. Ah, yeah. Especially kama unatoka jiji la Mombasa, unakuwa na special number. Polisi wakikuona wanapiga ile saluti, si ndio? Haya, watu wangu wa Harrier mwasemaje hapa? Watu wa budget ya 2.5 2.6 Billy. Hapa tuangushe na ofa ya ngapi, Billy? 2.650. Wow. For a KDB registration Toyota Harrier under the hood 2000 cc 2015 model. Gari ni fully loaded. Inakuja mpaka na leather seats, iko na DRLs, iko na xenon lights, iko na fog lights, ground clearance perfecto. 2.650 yako unaondoka na Toyota Harrier. Yaani hapa nawaambia Mungu amejibu maombi. 2.650 for Harrier new shape. Ulisikia wapi? Njoo Billy, hatujamaliza ama tuguze hii ya mheshimiwa kidogo. Unajua tunaelekea siasa, sitaki kuacha hizi gari leo. Nataka tuende nazo hivyo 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 kwa mpigo. KDK registration TX. Billy ndio wa Maprado nataka wapatie offer. Tuwape na ngapi? We 4.5 gari kali hivi boss. Tena ni 2015. 4.5. Sijui mnangoja nini? 2027 is coming and you are going to suffer, guys. A Nissan X-Trail, eh? If you're looking for a off-road machine, KCV still available. I know you have seen it in many of my videos. And that's why nimeshukisha bei from 1450 to 1380 kwa mpigo tena zaidi. Nilisema leo ni stock update, naenda mbio mbio hivyo. Another car you have seen it in many of my videos, 2013 model ama 2014, si ndio? Nita confirm kwa logbook. 8 seater Honda Step Wagon, price 1480 peke yake, na bado ukifika tutaongea. Then hapa tuko na J120 two units. We have KCE, which I believe is a petrol engine. Then we have kumi bila breki, which I believe is a diesel engine. Si ndio, Billy? Hebu nipe bei za hizi. 2.4. Yaani unamaanisha mtu akifika hapa amue anataka petrol ama anataka diesel. Ingelikuwa ni wewe mtazamaji, ungechukua gani? Petrol ama diesel. Hapa tuko na long term na tuko na short term. KBB zote ni 7 seater. It is upon you to decide which car you are interested in. Then hapa tuko na hii ni yetu ya kutumia, hiyo mtu amelipia. Yani nakwambia saizi watu wananunua mara Land Cruiser Prado, hawataki mchezo. So hiyo tushauza. Then we have a double cabin Toyota Hilux KDS. Well, moto kama pasi. Look at this headlight looking amazing. We have xenon lights, yeah, turning on signals. We have fog lights. Yani gari ya kishua. Black is the color. Hii inataka 4.9 or 5 point bila inaniambia ile ingine ndio 5.1, hii ni no, hii ni 5.1, ile kule ni 4.9, yeah. So 4, 5.1 you walk away with this KDS registration 2018 model Hilux double cabin. Hii tulikuwa tumeuza ama bado iko kwa soko? 1780. What? 1780 you walk away with a Subaru Outback. By the way, there's somebody who wanted a Subaru Outback, eh? If you're watching this video, please holla at me. Uondoke nayo. 1780 is the price. Then the talk of the town. Before niongee kuhusu Honda Vezel, this is the Toyota Hilux we are talking about here, 4.9 registration ni KDN, still 2018 model. Nitaonyesha kutoka kwa mbele muone venye inakaa, ni kali sana. Now let's talk about this. Kipenzi cha wengi, the talk of the town, the Honda Vezel, and this is not your normal Honda Vezel, this is an RS, the sport version. Ukiwa na 2.1 yako utakuwa umesave 700,000 uondoke na mnyama. Kama wewe ni mjanja, you know what to do. Then tuko na gari nyingine hapa watu wanapenda sana, the Honda CR-V, especially hapa Kenya kupata Honda CR-V ambayo ni KD number plate ni ngumu sana, nyingi ni ma KC, ma KB. Sasa niko na KDB, nataka 1980, hata ifiki 2M 1980, na bado ukifika the price is slightly negotiable. Nimesema ikiwa wewe ni mjanja, you know what to do, au sio? Then finally, hii ndio gari ambayo tunafunga nayo. Hii ndio ilikuwa ni offer ya December, nikasema hapana, vile Januari kuna kuanga kugumu, nataka ndio ikuwe ni offer, ndio tunapeana offer ya Januari hapa. Gari inakuja mpaka na teardrop, mheshimiwa status, KCP, body kit, fog lights, alloy rims, leather seats. Nitaonyesha ndani mtashtuka. Imagine with only 3.2 you're going to walk away with this beautiful unit. 3.2 yako unapata gari kama hii kali sana. Onyeshe ndani by the way, I love the leather seats, yeah? Zinakaa fiti sana bili. Hizo leather seats, ah, jamaa shafunga, but no worries. If you're interested, you want pictures, please holla at me tufanye hiyo biashara. Hilux ndio hiyo kutoka kwa mbele, price ni 4.9. And having said that guys, mimi nakuanga hivyo short and sweet. And until next time, see you, hasta la vista.